Kwanza leo kibongobongo tuko na famous dancer Mose Iyobo, moja kati ya dancers kutoka WCB Wasafi na ni dancer wa Diamond Platnumz. Sasa bwana, leo ame step in kwenye refresh na tumepiga mastori kibao, na moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza naye bwana Mose Iyobo ni kuhusiana na show yake ambayo ameianzisha, na kwa mara ya kwanza kabisa ameianza pale ndani ya chuo cha uhasibu TIA, na itakuwa ni show endelevu, show yake ambayo ameipa jina la Dance Fever. So tuko naye hapa anatuchana kuhusiana na show yake.
Kwanza kabisa nashukuru sana. Nashukuru sana jambo langu limekamilika. Mimi ni mmoja ambao natakiwa kuhamasisha dancers wote. Natakiwa kusimama nyuma mbele ya dancers wenzangu na kusimama na kusema tunaweza kufanya. So maneno peke yake hayatoshi, ndio maana tunakuja na kitu kama hichi, kuanzisha event za dance zikiwa nyingi zaidi, hii sanaa itakuwa na tutapatikana kina Mose Iyobo wengi sana. Kwa hiyo hii ni movement ya dance kuhakikisha sanaa ya dance inakuwa na inaheshimika. Mimi nikaona nichukue fursa hii kufanya mimi, nafikiri wengine watatokea kupitia kwangu mimi, na ndio mwanzo wa kukuza sanaa hii ya dance na kupatikana kina Mose Iyobo wengi. Hilo ndio lengo langu mzee. Yeah.
Ni kwa vyuo peke yake ama unaenda na street?
Hapana, huu ni mwanzo tu na ni mwanzo mzuri. Nimekuja chuo kwa sababu hapa anasoma Diamond Platnumz. Yeah, nimekuja kwenye chuo ambacho anasoma dansa mwenzangu. Kwa hiyo huu ni mwanzo, tutaenda mpaka street, tutaenda kila sehemu, tutawafikia dancers wote kokote walipo, mtaani, mavyuoni, yani tutaenda kote ili mradi tumfikie kila dancer aoneshe kipaji chake. Yeah.
Lakini unaonaje mwitikio wa madansa? Tunaona wewe umeanza na hii, Angel Nyugi naye anafanya kitu kama hichi. Mwitikio na dansa namna ambavyo inachukuliwa kwa sasa hivi Tanzania ni kama ajira au ni sehemu tu ya kusupport wenye ajira, kwa maana wasanii?
Okay, dance sasa hivi inakuja vizuri, watu wanaipokea na imekuwa ajira tofauti na mwanzo watu walikuwa wanachukulia sisi tunacheza tu ili mradi yani siku ziende, lakini sasa hivi imechukuliwa kama ajira. Kuna watu wanaishi, watu wanaendeleza familia zao. Kwa dance imechukuliwa kama ajira, kinachotakiwa kuichukulia serious, yani wakina sisi ndio tuifanye kuwa serious. Hata wanaokuja wanatama brother walifanya serious, basi hata na sisi tuwe serious. Yo, kwa hiyo dance iko vizuri na mwitikio ni mzuri sana kwenye dance.
Yes, kumekuwa na mabishano na kutupiana maneno mara kadhaa kati ya Mose Iyobo pamoja na Kusah. Lakini pia bwana, ndugu yetu Kusah alifunguka kwamba yeye anamlea sana mtoto wa Mose Iyobo, kwa maana ya kwamba Kuki, kwenye masuala ya ada nini, madaftari na mahitaji yote ya shule ambayo Kuki anahitaji. So alichokisema Kusah ni kwamba Mose Iyobo hatakiwi kumdharau kwa sababu yeye anamsaidia kumlea mtoto wake. So pia tuko naye Mose Iyobo huyu hapa anajibu pia kuhusiana na hili.
Kwanza kabisa mimi nina mtoto ana umri kama wake, kwa hiyo sitakiwi kumzungumzia, nitakuwa na mtoto ana umri kama wake anaitwa Jaden, mtoto wa Mwengi.
Una mtoto ana umri kama Kusah?
Kwa sidhani kama natakiwa kubishana naye kwenye hilo. Ni mtoto anataka amenyea mkono, siwezi kuukata. Kwa sidhani kama natakiwa kuanza kubishana naye. Amesema anamlea Kuki, Kuki ni mdogo wake kwake. Kwa Kuki ile ni kama brother yake. Sidhani kama kuna shida hapo. Ni watoto zangu wote, kaka anamlea mdogo wake. That's cool.
Unataka kuniambia una mtoto kumbe mkubwa kama Kusah?
Yep, everybody knows.
Kwa sasa bwana, uko unajisikia raha kumuona labda Kusah anaishi na mdogo wake nyumbani kwa anti?
I'm happy, very happy. Yeah. Yeah.
Mbona kama bwana, lakini vipi? Ni kweli sasa majukumu yote umemwachia kakake?
Yeah. Unapofikisha umri fulani inabidi wale wadogo zako, mwache baba kale bata zake kidogo, enjoy life. Yes sir.